Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Tuanze na chama tawala, karibu sana. Tunaye nani na ni nani hapo CCM?
Tunaye Nathaniel Samson Maseke. Huyu ni mwanasheria wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Asante sana. Tuelekee ACT Wazalendo, tunaye nani?
Tunaye Felix Kamugisha, ni katibu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini ni naibu waziri wa viwanda na biashara katika baraza la chama.
Naam, kunako Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nawe karibu sana.
Asante. Mimi ni Dorcas Francis, ni mjumbe wa kamati tendaji ya kanda ya Pwani, mwenyekiti wa kamati Tehama na vilevile nawakilisha Afrika huko duniani katika Generation Democracy kama Global Advisory Board member.
Asante sana. Nije kwako Nathan hapo Chama cha Mapinduzi. Ajenda ya utekaji inanyoshea kidole serikali ya chama chako na kuona hakuna reaction za haraka haraka mpaka matukio yatokee.
Ndio.
Hili swala unalisemeaje bwana?
Ajenda ya kitekaji ama jambo la utekaji hili ni tatizo mtambuka, kwa maana ya kwamba ni tatizo ambalo bado majibu ya moja kwa moja hajapatikana. Na kwa mfano
Mm.
ninachokiona ni kwamba wakati taratibu zinapofanyika za utafiti, kwamba kwa sababu lazima uchunguzi ufanyike ili majibu yaweze kuja.
Mm.
Sasa muda huo huo na tunapoangalia kwenye public expectation, wenzetu wa vyama vya upinzani naona wanajaribu kutumia ajenda ya utekaji kama mtaji wa kutafuta dola.
Mm.
Na hiyo ni propaganda wazi kabisa. Nataka nimwambie dada yangu Dorcas wa Chadema na ndugu yangu wa ACT Wazalendo, hakuna serikali wala chama chochote duniani kinachoweza kuteka wapiga kura wake.
Mm.
Haiko hivyo.
Okay.
Shida tu ni kwamba watu, unapokuwa baba katika familia ama katika kaya, inapotokea tatizo lazima utanyoshewa kidole.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo kazi yako kama baba ni kuleta suluhisho, na ndio unaona hata rais mwenyewe amesema amesikitishwa sana sana na jambo hili na limemuumiza yeye kama rais, amesema kwa nafasi yake.
Okay.
Kwa hiyo nadhani wakati vyombo vinaendelea kufanya taratibu za uchunguzi wa kina, ni wajibu wetu sasa kama wanachama wa Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, lakini kwa Watanzania wengine, kwa sababu hili ni jambo la kitaifa, wala si jambo la kunyoshea kidole chama fulani.
Naam. Mm. Mm. Okay.
Hili ni jambo. Kwa hiyo wote tunapaswa kuwa watulivu, tusubiri majibu yaje na hatua zitakazochukuliwa.
Naam.
Nadhani mimi maoni yangu kwa hapo ni hayo.
Naam, Ndolezi hapo ACT unasemaje bwana, kama ulivyomsikia mwana CCM Nathan? Naam. Kamugisha hapo ACT unasemaje kama ulivyosikia mwana CCM Kamugisha?
Nimemsikia mwanasheria wa idara ya vyuo vikuu kama sijakosea.
Naam.
Ndio.
Mimi nisikitike sana, nisikitike kwa maana ukiona watu ambao wanasheria na hususan vijana wenzetu wanakuwa na mitazamo hasi juu ya haya mambo, unapata mkakati kidogo. Matukio ya utekaji, amesema hakuna baba ambaye anafurahia kuteka ama kuwateka wapiga kura wake serikali. Jukumu la kulinda raia, jukumu la kulinda raia ni jukumu namba moja la serikali. Yaani kama baba alikuwa na jukumu la kulea na kulinda familia yake. Kwa hiyo yanapotokea matendo ya kiutekaji na yanapokuwa hayana majibu, wa kutujibu ama wa kumuuliza ni baba, na baba ni serikali, na serikali hii inatokana na Chama cha Mapinduzi. Na mbaya zaidi, haya matendo ya kiutekaji yanafanyika kwa watu ambao wanamlengwa ama mtazamo ama maoni tofauti na mtawala, na hajawahi kupatikana na majibu katika haya maswali. Ipo mifano mingi. Roma Mkatoliki miongoni mwa mfano hai kabisa, kijana ambaye alikuwa anaimba nyimbo katika tungo za kuikosoa serikali alitekwa, na alipotekwa yeye Roma Mpaka leo kesi yake hatujui imeishia wapi.
Mm. Mm.
Wa kumuuliza hili jambo ni serikali. Tunaiuliza serikali, tunamuuliza IGP Wambura, haya matukio yanapotokea yakiwa hayana majibu, wao ndio wa kutujibu. Kwa hiyo si jambo ambalo linachukuliwa kama alivyosema ndugu yangu, ni jambo la kisiasa. Wanasiasa ndio kama sehemu ya dola. Ni jambo ambalo tunazungumzia uhai wa Watanzania wenzetu, lakini inachotushangaza ama kutushtua, wengi wao ni wale ambao wanaipinga ama kuikosoa serikali, ndio wanakuwa wahanga ama waathirika wa matukio haya.
Naam, tuelekee hapo Chadema kwa Dorcas. Nawe una yapi ya kusema?
Kwanza kabisa ningependa kusema matukio haya ya utekaji na mauaji, maana sasa tumetoka kwenye kuteka na inaenda straight forward na mauaji.
Hey.
Kwanza kabisa tumeona katika anga za kidiplomasia, ubalozi wa Marekani umeweza kutoa statement leo, nadhani wote mmeweza kuona.
Yes.
Hii si kitu kizuri sisi kama taifa, kwa kwanza. Na kusema tu tunakemea swala la utekaji na nini, imekuwa ni kama the new normal, kwa sababu hata mwezi Julai Mheshimiwa Rais alikemea swala la utekaji, si ndipo? Alikemea swala hilo zima la utekaji. Haya, sasa hapo kuna kina Soka, kuna huyo Mzee Medi amefariki. Kitu naweza nikasema ni kwamba sisi kama nchi na sisi kama taifa, ziko namna mbalimbali za kulinda dola, na ijulikane kwamba tusi-invoke sana ndio kwamba wanaiweka sana kwamba hawa ni watu wa siasa, hawa ni watu wa Chadema. Kuna watu wanatekwa ambao sio wanasiasa, yaani itakuwa the new normal kwamba kuna watu wamekosana huko kwenye mambo yao, lakini kwa sababu kitu ambacho tunasema kimekuwa nini, tunasema ile agenda setting ambayo iko kwenye jamii ni kwamba watu wanatekwa kwa sababu ya mambo ya siasa na nini. Kumbe itatokea hata ni watu wamekoseana katika mambo yao ya kijamii wakapita kwenye hiyo loophole. Na kinachosikitisha ni kwamba vitu vinavyoripotiwa kwamba watu wametekwa wanahusisha vyombo vya dola. It's very sad. Na tujue kwamba ni kweli dola inalindwa kwa namna tofauti, lakini zamani ilikuwa huwezi kusikia kwamba watu wametekwa, watu wamepotea kama ni jambo la kawaida.
Okay.
Alikuwa jambo la kawaida, na kwamba hata kwenye vyombo vya habari ilikuwa huwezi kusikia kwamba fulani amepotea, ametekwa. Utaambiwa watu fulani amepotea, watu wanatafuta ndugu yao aliofanya nini, aliyepotea. Lakini ukiona sasa vitu vilivyokuwa vinafanyika gizani vimekuja kwenye mwanga, ni kitu hatari sana kama kinakuwa kinafanyika na vyombo vya dola ambavyo vimepewa jukumu la kulinda usalama wa raia.
Sasa.
Maana imekuwa sasa ni kesi kwamba hii ni watu wa polisi wameteka, polisi wanakuambia sio sisi, basi ni usalama wa taifa. Maana hamna mtu wa kawaida anakuja na pingu mkononi na gari ya serikali amchukue mtu. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema, kwanza tusikie katika mlengo wa kisiasa, tuone sasa ni kwamba ni jamii imekuwa attack, na pili tusiwe washabiki kusema nimwambie mwanasheria, sio kwa sababu mimi niko Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ila nimuongeleshe katika engo ya nikiweke katika diplomacy zaidi, kwamba dola inalindwa kwa namna yoyote, lakini sio tu kwamba watu wakitekwa kwamba ni wa upinzani, tunataka kupata hiyo sympathy kwa raia ili kushika dola.
Okay. Okay.
Hapana.
Aya, Nathani, unadhani chama chako labda kinastahili lawama kwa sasa hivi? Kwa sababu watu wanasema mbona huko CCM hamna aliyetekwa hata mmoja? Wapiga ngenga wanaongea hivyo. Wanaotekwa wengi bwana wako upinzani huku.
Okay. Mimi nadhani kwa mfano juzi tu hapo imefukuliwa miili mingi tu mkoani Singida. Sasa unaweza ukasema pia CCM imehusika, haijahusika. Na nashukuru dada Dorcas ameelezea vizuri sana, anasema wapo wanaotekwa wengine hata si wanavyama wowote, ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo CCM inaweza kunyoshewa kidole kwa kudhaniwa kwamba inahusika, ehe, lakini kiuhalisia ni kwamba hakuna mahali kokote ambapo CCM ina mkono wa kuwateka watu, haipo. Na ndiyo maana mimi niwaambie wenzangu kwamba kazi yetu wa Tanzania kubwa ya kwanza kabisa ni kulinda amani.
Okay.
Na tunaomba dola kwa njia hiyo. Tuna social contract kwamba tunasaini makubaliano na Watanzania wenzetu, wametupatia dola tuweze kulinda mali zao na vitu vyao. Kwa hiyo inapotokea tatizo kama hili, hata nyumbani kwako unapokuwa unasimamia utaratibu wa nyumbani kwako wa familia kwako, hauwezi wakati mwingine ni mara chache kudhibiti uhalifu 100%.
Okay.
Ni kama kudhibiti rushwa, huwezi kudhibiti 100%. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ya kwanza ni kuwaelimisha Watanzania kwamba
Okay. Aha, sawa. Kamugisha, wakati hili linazungumzwa, inaonekana kuna hiyo nia CCM, kazi ya kulinda amani.
Naam,
Hata rais amesema ili swala lichunguzwe, waziri wa mambo ya ndani alikadhalika, serikali nzima imesimama, jeshi la polisi limetoa tamko. Sasa unakuta hapo tatizo linakuwa liko wapi Kamugisha? Sasa kama chama chenyewe kinakataa hivyo, polisi wanakataa, lakini kuna mambo yanaonekana yanatokea.
ndugu yangu Samson, na mataifa yetu ya Afrika tuna kitu viongozi wetu wanakikosa sana cha uwajibikaji. Mpaka muda huu ambao tunaongea hapa, IGP Wambura na waziri wa mambo ya ndani hawakupasa kuwepo kwenye viti walivyokuwepo vya umma. Hawakupaswa kutumia hata senti ya umma, hawapaswi kuwepo katika ofisi za umma.
Nathan, ni kweli hiyo?
Hawa.
Nathan wa CCM hawakupaswa kuwepo?
Kamugisha, haya mambo hayahitaji hisia ndugu yangu.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Ndio mambo ya ngenga hayo.
Ndio bana, wakati huo.
Hizo ngenga hizo zitaendelea kesho.
Tuambie saa 3 kamili.
Sawa bana, wakati huo nikikukumbusha kuhusiana na saa 3 kamili leo, tukitoka tu hapo wanakuja watu wa pilika pilika na wana mambo mengi sana ya kuzungumza. Lakini hivi unakumbuka namna ulivyopambana kupata mchongo baada ya kufika Dar? Kwa wale ambao mlikuja, wale wakuja. Hivi wakuja ni neno.
Mbona unaongea kwa nguvu unani?